Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika cabbage tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Kwa kuanza pishi letu, kama jinsi unavyoona tuna kabeji moja, lakini nitaenda kupika nusu na nitaenda kuikatakata. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani popote pale duniani. Niandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video inayofuata. Kwa kwanza pishi letu tutaenda kutumia pilipili hoho moja ambayo pia nitaenda kuikata kwa urefu refu, bila kusahau karoti moja ambayo pia nitaenda kuikata kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo pia tutatumia kitunguu maji, unaweza kutumia viwili, kimoja, ni wewe mwenyewe kadri utakavyopenda. Baada hapo pia tutatumia nyanya moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta kiasi, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada ya hapo pia nitaenda kuweka karoti ambazo tayari kwa tumeshakatakata. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Na pia tutaenda kuweka pilipili hoho ambayo tayari kwa tumeshaiandaa. Baada hapo nitaenda kuweka tomato paste kijiko kimoja ama nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona, kiasi tu, hii sio lazima. Kama una nyanya za kutosha unaweza kutumia tu nyanya. Na baada hapo pia nitaenda kuchanganya mchanganyiko huu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Lengo langu sio viungo vyangu viive sana, hapana. Nataka tu vinywee. Na baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambayo tayari kwa tumeshaikongua, nyanya moja. Nitaenda pia kuichanganya ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na baada hapo pia nitaenda kuweka binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula, lakini hii unaweza ukatumia ama usitumie, sio lazima, na pia inaleta tu muonekano mzuri kwenye cabbage. Baada ya hapo nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula, ama unaweza kuweka viwili kulingana na karanga zako. Hii inasaidia kumchuzi kuwa mzito. Pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha ili tuweze kupata ladha nzuri kwenye kabeji yetu. Na baada hapo pia nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii inafanya mchuzi kuwa mzito. Na baada hapo pia nitaenda kuweka kabeji ambazo tayari nilikuwa nimesha zikatakata. Nitaenda kuzichanganya vizuri ili ziweze kuchanganyikana, na baada ya kuchanganya nitaenda kufunika na nitapika ndani ya dakika 2 tu. Sitataka ziive sana, nitataka tu ziwe crunch crunch hivyo. Na hii ni baada ya kufunika na kupika kwa dakika 2 kama jinsi unavyoona. Tayari pishi letu liko tayari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video zingine zinazofuata kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu sana. Pia usiache kucomment, kulike na kushare. Na pia usiache kuandika hapo chini unapikaje kabeji nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya cabbage. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hiyo unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, bila kukusahau wewe. Asante sana unaitazama video hii, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Asante sana na usiache kutufuatilia. Kwa heri na tukutane katika pishi lijalo. Asante.